Wakazi wa eneo la Kiara kata ya Kwangwa manispaa ya Musoma mkoani Mara wamekumbwa na hali ya wasiwasi kufuatia mauaji ya kinyama yaliyofanywa usiku wa kuamkia jana na watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi. Jeshi la polisi mkoani Mara kupitia kwa kamishna msaidizi wa jeshi hilo Bwana Ramadhani Ngazi limewataja waliouawa kuwa ni Narelenjo na Makero na Sendeu Kiteko, kabila wa Masai waliokuwa wakilinda maduka yaliyokuwapo katika eneo la Kiara kata ya Kwangwa manispaa ya Musoma. Ahmadi Nandonde anakuja na taarifa kamili.
Kwa masikitiko makubwa, wananchi wa maeneo hayo wanaelezea mazingira ya tukio hilo.
Na la kusikitisha, watu wawili kuuawa kwa usiku mmoja, walinzi, na maduka mawili yamebomolewa.
Mshtuko ni mkubwa sana kwa kitendo kama hiki kupatikana kwenye eneo letu.
Ndani ya kuwa nimefika eneo la tukio, tujaribu kupambana na wale wajambazi, tupigane mishale baina yangu mimi na wao. Sasa baadaye ikaona watu wamekuwa ni wengi, nikabidi nikimbie kwa kuomba msaada kwa majirani. Ndio majirani wakanipokea, tukaamka kutafuta hawa watu, lakini ndani ya kuwa tumefika kwenye hili tukio, wakawa wamekimbia wale majambazi.
Inavyoonyesha hao walinzi wamekatwa mapanga na kuonekana kama vile kuna vitu vizito vilivyowagonga, na inasadikiwa kwamba hata pale walipovunja pale ile nyumba, wale wananchi wanaoishi kwenye nyumba ile wanasema kwamba uharibifu uliofanyika pale, uvunjaji, wametumia nyundo wale wezi.
Kufuatia mauaji hayo, jeshi la polisi mkoani Mara mpaka sasa limekwisha fanikiwa kumkamata mtu mmoja aliyehusika na tukio hilo. Bwana Ramadhani Ngazi, yeye ni kamishna msaidizi wa jeshi la polisi mkoani Mara, na hapa anafafanua.
Jeshi la polisi limeanza msako usiku huo huo kuwabaini na kuwakamata watuhumiwa wote waliohusika katika tukio hilo. Na katika jitihada hizo mpaka sasa hivi tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja akiwa na vielelezo baisikeli walioitumia pamoja na fedha walizogawana usiku huo katika moja ya maduka ambayo waliiba.
Niamini kabisa kwamba wananchi hawajakubali tunapotangaza swala la ulinzi shirikishi, naona hawajawa tayari.
Kutoka Musoma mkoani Mara, Ahmad Nandonde, Channel 10.
Naam.